Zitakuwa bayana siri.
أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه wasallam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu katika swala muhimu na adhimu, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, alkullu minna yudriku tamaman biannana fi shahrin au naishu fi shahri min ashhurin hurum. Kila mmoja katika sisi ni waelewa fika ya kwamba tunaishi na tupo ndani ya mwezi, katika ile miezi minne mitukufu, miezi aliyotueleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika hesabu ya miezi katika kitabu cha Mungu ni miezi 12, lakini 12 hiyo minne tu ndiyo mitukufu kuliko yote, na minne hiyo mojawapo ni mwezi huu, mwezi wa Muharram, tukiwa na Dhulqaada, Dhulhijja, Rajab na Muharram. Leo katika history au mwaka wetu wa Hijiria, mwaka wa Kiislamu, tuna tarehe 12 Muharram 1446. Na haya yatupasa kila mmoja elewe kilio na mwenyewe. Wewe usipoelewa historia ya dini yako, history ya mtume wako Nabii Muhammadin, na ukaweza kurithisha kizazi chako, watoto wajukuu na mpaka vilembwe, hivi unataraji nani atakuja kukuhifadhia historia ya dini yako? Kama sikwenda kuifuta kabisa na kutokuwepo. Tuna mwezi, tuna mwaka wa miladia, mwaka 2024 ni mwaka ulionasibisha na kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, na ndio mwaka ambao tumeuzoea sana, kwa sababu kazi zetu, vipato vyetu tunaangalia mwaka huu. Mwaka wa Hijiria umenasibishwa na historia ya kugura kuama Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama min Makkata, kutoka mji wa Maka mpaka kwenda Madinatul Munawwara, mji wa Madina wenye nuru. Kuna matukio mengi katika mwezi huu wa Muharram, ikiwepo kulikuwa toka zama hizo na sisi tumesuniwa na Mtume Muhammad alifunga saumu inayoitwa Ashura, yani tarehe 10. Na funga nyingine ambayo ipo hapo inaitwa Tasua, siku ya tarehe 9 watu wanafunga saumu na tarehe 10. Alipoulizwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa nini funga hiyo? Akasema funga hiyo ipo kwa sababu hiyo ni funga ambayo tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku alipomwokoa Nabii Isa na Firauni, Ashura. Lakini Mtume ameona ni vyema kuianza kufunga Tasua. Ndugu zangu, tukizungumzia maana alhijra, intiqalu min makanin ila makanin akhar, intiqalu min almasawi ila almahasin, intiqalu min hasani alhali ila ahsaniha, au min hasani alahwali ila ahsaniha. Nini maana ya kuhama? Kuhama maana yake ni kutoka mahala kwenda mahala pengine. Kuhama tafsiri yake kuyahama mabaya yote na ukahamia katika yale mema. Kuhama intikalu min almaasi ila taa, falsafatul hijra, falsafa ya mwaka mpya wa Kiislamu wa Hijria. Kuhama kutoka katika maasi kwenda katika taa, kuhama kutoka katika hali ya shida ya dhiki kwenda katika hali ya faraja. Hii ndio falsafa hijra. Mtume Muhammad Allahu alisema, Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah, Mwenyezi Mungu hakuna maisha isipokuwa maisha bora mazuri ni maisha ya akhira. Farhamil ansara wal muhajira, watazame kwa jicho la rehma, e Mwenyezi Mungu, hawa maansari, ansari wale waliomnusuru Nabii Muhammad, walompokea pale Madina alipohama kutoka Maka, wale ndio wanaitwa ansar. Walmuhajira, na watazame kwa jicho la huruma muhajirina waliohama na Mtume Muhammad, wakaacha mali zao, walikuwa matajiri wakafilisika wengine kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Falsafatul hijra. Sasa mimi na wewe tujitathmini tunapoingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Hebu jitazame, uchamungu wako umebadilika vipi? Maisha yako kiuchumi umebadilika vipi? Maisha yako na muamala wako katika jamii unayoishi nayo, unashirikiana nayo vipi? Je, umeperform au umerudi nyuma zaidi? Na kama umerudi nyuma zaidi, unajipangaje? Familia yako umeiandaje? Ina mabadiliko gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi akaleta mabadiliko katika maisha wanayoishi watu from nowhere. Mungu akaleta mabadiliko hivi tu through no, mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika.
Wewe kama umekuwa ni mtu hutaki kufanya kazi, unataraji wewe uwe tajiri, haiwezekani ndugu yangu. Wewe unataka uwe bwana mkubwa, hukusoma, huna elimu, haiwezekani. Kama umechagua umaskini, hutaki kubadilika kutoka katika umaskini, utakufa maskini. Kama umechagua ujinga, hutaki kujiendeleza, na Mtume Muhammad anasema elimu yetu hii ni kuanzia utotoni mpaka kaburini. Wewe huna jambo, uko huko tu, mtu namna fulani hivi. Usitaraji kwamba eti baadaye utakuwa mkandarasi, utakuwa daktari, utakuwa injinia, utakuwa afisa tawala, utakuwa mbunge, utakuwa meya, utakuwa, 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 kwa sababu utaingia hapo hujajiandaa kuwa hivyo. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha maisha tunayoishi sisi binadamu mpaka tukubali sisi wenyewe kubadilika. Ukikubali kubadilika, sasa niko tayari kubadilika. Nabii Muhammad anasema innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo hutimia kwa mujibu wa nia. Hey, na nia maana yake al-azmu wal-qasdu, kuazimia na kukusudia kufanya kitu. Una azma, umenuia. Sasa ndugu yangu wewe, ndio kile kipindi cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliwacharaza watu bakora msikitini, kawakuta watu wamelala, sio wakati wa swala, sio wakati nini nini, watu wamelala tu msikitini, hawana jambo. Wamefanya kwamba msikiti ni midhalla, kivuli chao cha kupumzikia na kusengenya mambo yao. Akawacharaza bakora, akamwambia ukhruju min almasjidi, tokeni msikitini hapa. Msikitini ni mahala pa kumuomba Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Akamwambia inna samaa la tumtiru dhahaba, hakika ya mbingu hii tunayoiona haileti mvua ya dhahabu, kwamba mtachukua dhahabu mtauza mtakuwa matajiri. Lazima tokeni mkafanye kazi, i'malu, fanyeni kazi. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa qul i'malu, waambie ewe Nabii Muhammad watu wako wafanye kazi. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, Mwenyezi Mungu atatazama kazi zao wanazozifanya, na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ayuwaona, na waumini watashuhudia kweli huyu bwana sasa hivi amekuwa hivi, ni haki yake. No, si mchezo, kajituma sana huyu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, qal, amesema almuslimu, Muislamu ni nani? Akasema man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, ni wale Waislamu wenzake waliopata amani ya kusalimika na adha ya ndimi yake, kufitinisha, kusema urongo, kugombanisha, kuparaganyisha jamii. Alfitnatu ashaddu min alqatli, fitna ni mbaya kuliko kuwa. Min lisani wa yadihi, lakini aliye waumini Waislamu wenzie wamenusurika kutokana na shari ya mkono wake kumwaga damu. Leo tunaona mmomonyoko wa maadili, ukatili wa kijinsia, watu wanauana, watu wanachinjana kama kuku, kama mbuzi na ng'ombe. Yaani ni jambo linaonekana la kawaida tu. Tujitathmini ndugu zetu, ndugu zangu, kama maneno aliyosema Sayyiduna Umar, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zitieni tathmini, jitieni tathmini nafsi zenu kabla hamjaja kutathminiwa. Kwa maana zihesabuni nafsi zenu kabla hamjaja kuhesabiwa. Huruma yako ikoje? Uchamungu wako ukoje? Unaelewa haki Dhambi ya kuua bila hatia, bila kosa, unaelewa? Je, wewe una mamlaka ya kutoa roho ya kiumbe mwenzio, au wewe unaojinyonga una mamlaka ya kujitoa roho yako? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kabla an tuhasabu. Ndugu zangu, Mtume Muhammad kasema wal muhajiru. Je, mwenye kuhama ni nani? Hapa tumemjua Muislamu. Muhamaji ni nani? Ni yupi mwenye kuhama? Wal muhajiru, mwenye kuhama ni yule ambaye man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule mwenye kuyaacha, kuyahama, kuyagura, kuyatupilia mbali yale yote aliyoyakemea Mwenyezi Mungu kutofanywa, akaacha kuyafanya. Na hadithi hii ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Amepokea al-Imam Bukhari na Muslim. Hadithi la ghubara la, haina vumbi, sahihi bimaana al-kalima. Ndugu zangu, kwa kumalizia hutuba yangu leo, tunaishi, tunashereheka, tuna relax katika mwaka mpya. Na kwa nini kuwekwe mwaka mpya iwe ni historia ya kuhama Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Mtume alihama kwa ajili ya maudhi ya watu wake, vitimvi. Hakupenda kuondoka mji ambao alizaliwa kwenye ukoo na nasaba yake, mahala ambapo baba, mama, babu, mabibi walikuwa hapo, lakini ni kwa ajili ya idhaa min mushriki Makka, maudhi ya wale washirikina wa Makka waliokuwa wakimuudhi Nabii Muhammad. Lakini pamoja na mbinu na mikakati walioiweka ya kutaka kumdhuru, kumuua Mtume Muhammadin, ndipo pale Mwenyezi Mungu katika Suratu Tauba aya nambari 30, Suratul Anfal aya nambari 30, Mwenyezi Mungu akasema wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kumbuka kipindi ambacho wamekufanyia vitimvi wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyuthbituka ay liyamnauka ani da'wa waliyuhbisuk, wanataka kukuzuilia usifanye dawa, usilinganie dini, wakufunge ukae tu uwe hivi hivi, usiache kufanya kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Au yaktuluk, au wanafanya mikakati ya kukuua, au yukhrijuka, au kukuondoa duniani, au kukuondoa hapa ulipo. Lakini wayamkuruna, wanaendelea kufanya vitimbi kukufanyia ewe Nabii Muhammad. Wayamkuru Allah, lakini Mwenyezi Mungu naye anafanya vitimbi dhidi yao. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ni mbora wa vitimbi kuliko wao, wala hawawezi, kwa sababu hili ni amrullah, jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.